Uhakika upo. Si mimi nakupenda.
Kweli?
Yes. Wewe Mama Gloria. Fanya chapo basi.
Uoni? Uoni? Hebu nifanyia kwani unafikiri ni mema?
Mama Gloria, sio hivyo lakini. Si tukae chini basi tuongee bana. Wewe mchepuko wangu unasababisha mimi niachwe. Ah, mapenzi gani haya bana? Mama Gloria umeivisha? Ah, wewe ameenda kweli. Nivisha na mlango niende kwenye kahawa. Jioni. Odi.
Karibu.
Asante mama.
Oh, Katongo mwanangu.
Eh, mama.
Karibu tupo.
Asante mama. Shikamoo.
Karibu ukae. Marahaba, ujambo?
Sijambo za hapa?
Nzuri za huko?
Ah, ni nzuri mama. Za hapa mama.
Nzuri tu.
Mbona unaonekana kama vile huna furaha mama, eh?
Ah, kawaida tu.
Hmm?
Maisha magumu mwanangu.
Na kweli mama, ni maisha magumu haya.
Huko utokako mwanangu?
Au kwa mama, si kwema mama. Yaani mama, kitu mimi kilichonileta ni huyu mke wangu tumeachana naye kwa sababu ndogo ndogo tu yani ambazo zingine hazieleweki. Kuongea mimi na mjomba kwenye simu, akahisi yeye naongea na wanawake, lakini mimi nilikuwa siongei na wanawake, nilikuwa naongea na mjomba.
Muda gani?
Sasa hivi zimeisha kama wiki mbili. Zimeisha kama wiki mbili tumekorofishana naye. Ndio hivyo nikaona si vyema kuja nikwambie.
Maisha ni kuvumiliana tu mwanangu.
Na kweli mama nikuvumiliana, ila
Ya hali hiyo.
na vitu vingine. Yaani mama, wanawake wa siku hizi, yani mimi nashindwa kuelewa mama. Yaani siku hizi wanawake sijui ukiwa huna hela wanakudharau kabisa yani. Alafu mama, isitoshe mimi nimepata kazi mjini. Nataka nikaifanye mama.
Sawa, una uzoefu na hiyo kazi?
Uzoefu wa hiyo kazi mimi mama nina uzoefu nayo. Nishawahi kufanya mara kadhaa, mara nyingi tu mama. Ile kazi tu ni mahesabu tu yani. Ni mahesabu tu yani.
Sawa. Fanya kazi ni vizuri, lakini kwa masuala ya kuachana na mke wako, kwa kweli mimi halijaniingia akilini. Wewe nenda kazini kama unaenda, ila kumbuka familia yako. Huyo ni mkeo.
Kuhusu hilo mama usijali. Usijali kabisa mama yangu. Basi mama, kuwa na amani. Acha mimi niende.
Haya, mfike salama.
Kuwa na amani mama.
Mtukumbukeko tu.
Haya mama.
Kutokana na hali yangu ya maisha, sikuweza kumpatia kila kitu ambacho mtoto anahitajika kupatiwa. Kaka Atanas, huyu ndio mama mzazi wa Asma.
Kumbe mimi ni damu yangu.
Kuna agenda gani asili ambayo mnatakiwa kuongea mimi mtoto wako nisiwepo? Baba, siondoki.
Ile huba yetu tunahitaji kwenda nayo wapi?
Bwana Christopher.
Ah, bwana Kitongo.
Na mimi za huko kijijini sasa.
Ah, zako kijijini bwana ni nzuri.
Ni nzuri.
Eh.
Sasa bwana, mimi nilikuja hapa mjini Dar es Salaam kutafuta kazi. Bosi mmoja kaniamini sana.
Sana.
Yaani sana. Kaniajiri kuuza duka. We.
Hapo sasa bro tayari ushaweza maisha. Kama ndio hivyo.
Sasa hivi hadi kijijini nishaanza kupasahau ndugu yangu. Unaonaje maisha kama haya? Makochi manini masofa.
Ah, ni kweli bwana, hivi vitu hivi. Ah, unajua sisi kule kwetu kule ni mwendo wa vigoda.
Hii.
Yaani kuja kunyanyuka hiki tunaitaga mkimbili. Oh hii.
Hui. Vipi huyu? Bado bwana.
Wanafanyaga nani yule? Ya, nimemsahau jina lake huyu jamaa anajifanya msela msela hivi.
Ah, Michael.
Michael yule. Bado yuko.
Yule bwana yupo na usela wake, si unajua tena maisha ya kijijini kule.
Lakini yule nasikiaga anapigana bangi yule.
Sana sana. Yaani yule ndo mwenyewe asubuhi, mchana, jioni.
Basi tuachane na hayo. Unajua bwana Christopher, mimi tangu niingia hapa mjini hapa, mimi naulika kila kitu. Si unaona ngozi yangu ilivyo nawilika?
Sana tu yani.
Eh? Nang'aa?
Sana. Na hiyo kofia ulinunua bei gani?
Hii kofia bwana ina bei, ina gharama.
Ah bwana, nasikia bwana Katongo vitu vya huku vina bei juu sana, yani bei ghali.
Yaani nikwambia usifikiri kama vile vyakula kwetu kijijini.
Nimeenda kwenye hoteli nikakutana na utu. Hivi watu nini?
Utu. Tunaitwa nini? Stick.
Stick.
Ni stick.
Stick au stick?
Stick.
Stick.
Usifikiri huo ni mti, hii ni stick.
Sasa bwana Katongo, tayari wewe hapa ni mwenyeji wangu hapa mjini.
Sana.
Na nashukuru sana Mungu wewe kutangulia kufika hapa mjini. Maana kidogo yani tena sio kidogo sana, yani sasa hivi tayari una maendeleo.
Shakuwa mwenyeji kila kona.
Unajua unacheki? Sasa.
Usitamani sasa.
Sijatamani, si unajua. Sasa bwana Katongo. Nilikuwa naomba angalau yani support kwa asilimia fulani hivi, maana tayari ushapata na tajiri wewe. Najua kidogo na mimi nitanyokewa, maana tayari rafiki yangu ameshanyokewa.
Kwa yule bosi tayari kabisa umeshapata kazi.
Eti
Sasa maliza wasiwasi. Kila kitu kiko safi kwa bosi wangu.
kweli?
Yule anatafuta wafanyakazi wengi, maana kuna kusimamia miradi yake.
Wacha.
Unaona? Kuna kusimamia wewe tu ndani, wewe usimamie tu watu wasifanye fujo.
Ulinzi yani maana.
Yaani hata mabodyguard pia anatafuta.
Sasa bodyguard mwanangu, mimi sina nguvu. Tawezaje kupigana?
Kazi nyingi utapatiwa, kazi nyingi unapatiwa. Sasa basi, jioni nitakupeleka kwa bosi ukaonane naye.
Eti
Sasa kwa tunaangalia angalia kama uviniji.
sawa sawa.
Nipe kadi niende ATM nikadraw pesa then nirudi nikukute hapa. Yeah. Yeah.
Nikupe kadi yangu ya benki. Aziza. Hujaisha.
Bwana mambo vipi?
Sawa.
Mishe.
Yaani mishi kama kawaida.
Eti. Ah, na mimi naona ni kama kawaida.
Yaani moto moto.
Fire fire.
Jinsi anavyoniamini bosi sasa. Lote ili banda lote ameshaniamini mimi tu.
Kweli?
Yaani kashaniachia kila kitu, tunaona ili banda lote hili. Jamaa ndio hivyo.
Hapa mwanangu maisha umeyaweza hapa.
Yaani nikwambia sasa hivi ni mwendo wa kupangilia mipango tu.
Ya kwenda mbele. Ah, mwanangu aisee. Umepiga mwingi. Hapa kama na mimi nikipata ofisi kama hii, nikakaa nikatulia.
Yaani la
Utaona.
Lazima uchape mwingi.
Uko hapa. Pick up, pick up. Utaona. Bwana.
Mbona kama vile uko mnyonge hivi. Jisikia amani. Bwana Christopher.
Na.
Huyu ndo shemeji yako mtarajiwa.
Oh.
Katongo, mbona kama vile mgeni machoni mwangu?
Ni mgeni. Amekuja sasa hivi tu. Sasa hivi kama na wiki mbili hivi.
Karibu sana shemeji.
Ah, Shukuru na nafurahi sana kuwa na shemu mwenye tabasamu zuri kama lako.
Yeye ndio hivyo inatakiwa, yani ukiamua kuchagua mwanamke chagua chopa. Eh?
Ah,
Maliza wasiwasi kabisa. Hapo nimefika kwa bosi mwenyewe. Bwana, ngoja nirekebishie ushemeji yako awali. Bwana.
bwana ni hatari bwana.
Mimi kila kitu. Nasikia.
Kila kitu apate shemu huyo.
Fanya hivi sawa. Hizi neno kanywe nyumbani. Ndio jua kama mimi ndo nakupenda mwanaume toka moyoni. Mimi ndo bosi. Hii duka lote la kwangu. Haya basi, sijatosha. Na ila matumizi hapa. Haya. Hii ya matumizi tu. Siku mbili uje.
Basi sawa. Yai.
Baada ya siku mbili njoo tena. Yani mimi kila kitu. Yani mimi kila kitu, yani maliza wasiwasi, duka hili lote la kwangu. Ukitaka uje na fursa kabisa uje ubebe lote. Haya. Unaenda katumie. Haki ya Mungu lazima hata nifilisike. Kwani nini? Ndio mzuri kama huyu. Ah. Bwana. Acha kabisa.
Katongo. Lakini mbona unatoa vitu ofisini na umeajiriwa?
Bwana hiyo potea mbali bwana. Sasa duka gani? Mimi na vitu vingi. Sasa mimi acha nifilisike. Hapa dunia tumekuja kupenda na kula. Maliza wasiwasi.
Kweli?
Safari njema. Huyu ushaanza unafiki huyu. Sasa mimi nampenda, alafu tena naanza unafiki nafiki. Huu ni unafiki mwingine, unafiki mwingine sio.
Hebu subiri kwanza nitakupigia. Subiri nitakupigia. Nimefika ofisini kwangu mara moja hapa ni shida kidogo tu, wewe subiria. Mbona unalalala kulikoni? Eh? Mbona unalalala kama uko nyumbani? Hivi huwa ulali usiku? Eh? Umechoka kazi? Unaumwa?
Hamna.
Shida?
Siumi kabisa ila
Nakuuliza umechoka kazi?
nikausingizi tu.
Usingizi kwenye kazi yangu? Ah, yani leo umeuza leo. Yaani kama hapa naona pengo limepungukiwa na hapa.
Mimi boss waga ni mfanya kazi hodari.
Ya.
Usione mimi nimesinzia sinzia.
Kweli yani.
Yaani mimi ni mfanya kazi mzuri mno. Mimi nilikwambia tangu mwanzo.
Ah, yaani kama kazi unapiga kweli. Haya, hebu nipatie faili niangalie.
Faili. Ah.
Faili.
Au nikupe hela kwanza?
Ah, masuala ya hela utanipa, nipatie kwanza faili niangalie.
Ah. Una wasiwasi na mimi? Mimi wala sina wasiwasi boss.
Ah, mimi sina hofu na wewe. Ndio nilikuwa nataka mauzo ya jana uliweza kuuza ukala rosi, ndio nikalisamee. Kama juzi na penyewe uliweza kula rosi, nikalisamee. Sasa kwa leo nataka nione mauzo kabla hatujaenda nyumbani kwenda kupumzika. Nipatie hiyo pesa.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo mauzo mengine ndio haya. Hivi kwani mimi siwezi kulishwa shoti kwa namna hii? Yaani wewe umeshindwa kazi.